Tuko bado kwenye jumba la DC.
La bilioni 4.3.
Haya basi piga intro wewe.
Alafu kwa sababu umeona mtoto surprise, yani mimi nimekaa najifunza wimbo wake. Surprise from nowhere.
Exactly. Tumepokea ugeni mzito kutoka kwa Abigail Chams. Mambo?
Poa, how are you?
I'm good. How are you feeling?
I'm feeling great.
Karibu. Maana umefika na kuingia kwenye challenge. Umejisikiaje kufika kwenye nyumba hii?
Nimejisikia vizuri sana. Honestly, I'm so proud of my brother.
Wow.
Okay.
So, so proud. I think kuna watu wengi, especially in like entertainment, in
Thank you.
Yeah.
media and the industry, wanapata hela, lakini hawajui jinsi ya kuwekeza, you know?
Yeah. Okay.
So they spend all of their money, they don't invest in anything.
Okay.
Alafu mwisho wa siku, they find themselves right where they started. Kwa hiyo, just to see that he's done such a big thing and invested in property, yani amewekeza kwenye real estate, amejenga nyumba, it's a big deal.
Okay. Yeah.
And I think a lot of young people wanaweza ku learn a lot of things. Yeah.
Okay. Wewe binafsi kitu gani umejifunza kwake? Kwa sababu safari yake imekuwa na maneno mengi sana, watu wanasema huyu ni chawa hivyo. I know you know that. Wewe binafsi unajifunza nini kutoka kwake?
I think kwamba kama unafanya kitu unapenda, it doesn't matter what people say. People always make noise. Watu watasema every single day, whether you do something right, you do something wrong. Huwezi ku please kila mtu. So you do what you love to do, what makes you happy, lakini pia kuwa smart, with your money, with your finances, kuwekeza in the things that actually will generate more income for you. And at the end of the day, wakati wewe una bilioni zako, watu wana like talking about whatever they're saying, you're smart and you know what you did with your life. Yeah.
Yeah, let's talk about Yoyo.
Yo-yo!
Ayo yo yo. Kwanza umeona alivyocheza? Ayo yo.
Tuonyeshe some move.
Angalia mimi hapa I'll show you.
Ah, okay.
Oyo yo yo yo.
Yo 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 yo.
Oyo yo yo yo. Ayo yo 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 yo. Bana, unajua mwanzo sikujua kama huyu mtoto anaweza kukichambua Kiswahili.
Okay.
Kakichambua Kiswahili huyu.
Kwenye wimbo.
Kwa nini sijajua yoyo style amekufundisha nani?
Ehe.
Yo-yo, the style?
Yes.
I see.
That dancing style.
Oh, the dancing style. No, najua there's this song, it's like this kwaito dance. Najua nikienda kwenye so many weddings in Tanzania, watu wanacheza hii, that kwaito dance.
Yeah. Ehe. Ilikuwa na trend sana, yeah. Exactly.
Na nikisikiliza hii wimbo, it gives me that vibe of love, weddings, celebrating love. Kwa hiyo nikasema, I want to do something similar, ndo it can inspire kutengeneza that dance for Yo-Yo.
Okay. Nice. And by the way, DC uliona alikutana na Trey Songz na wakafanya challenge. Ulimconvince Trey Songz kufanya ile challenge?
I mean, I think mtu akiona kitu and they believe in something, believe in a talent, huhitaji sana kumconvince mtu na, tulipata muda wa kuconnect, kuongea and talk about our projects and everything.
Okay. Yeah.
Na he akapenda nyimbo, so we were vibing and that happened, yeah.
Okay. Should we expect a collaboration?
Siwezi kuongea juu ya that right now, for now, yeah.
Management. Management ndio itatoa kauli kwa sababu kwa tetesi zinazosikika mjini sasa hivi kuna watu wanamhitaji Mwambino kwenye lebo yao, nimemkataza.
Okay. Wanamhitaji Mwambino tena?
Wanamhitaji huyu, kuna watu wanamhitaji.
Abigail Chams.
Ndio nakwambia kuna watu kina Mwambino huko wanamhitaji kuingia kwenye, nikamwambia hapana, usifanye.
Mwambino. Okay.
Concentrate na kazi yako. Ana management imenyooka. Kwanza umeona mtoto katoa nyimbo bila kiki.
Yeah.
Ndio msanii wa kwanza umeingia kwenye historia nchi kutoa nyimbo bila kiki. Yaani wimbo wako wewe unacheza yeye mwenyewe.
Yeah.
Lakini mwingine tungesema hapa ameonyesha ameachana na mtu, mara oh mwanamke wake mpe, yaani angeweka ikaeka yoyote, lakini katoa nyimbo, nyimbo inaongea.
And Abigail, unawezaje kufanya hivyo? Sasa hivi tupo katika ulimwengu wa kiki. Watu wanaamini ili niweze kufanya kitu changu kiweze kwenda lazima nifanye labda trend fulani au nifanye kiki. Wewe haufanyi hivyo. Unawezaje?
Mi naona mziki mzuri unaongea yenyewe.
Okay.
Yeah, fanya tu mziki mzuri, una bidii, just do what you love to do na inatosha. Ukiona wewe unahitaji kutumia nguvu sana kwenye mziki basi unajua the talent, the gift isn't there.
Na changamoto.
Yeah. So I just do music, it makes me happy and I have a great team. So tuna market to music as music bila anything else, yeah.
Vipi kuhusu no, kuhusu mahusiano yake?
Thank you so much.
Wewe una kiharaka tu. Vipi kuhusu mahusiano yako? Kwa sababu yuko na mtu.
Ehe, are you single? Sasa mbona unamjibia wewe?
Jamani, yani, excuse me, sir.
Ajibu. Yuko na mtu.
Okay.
Honestly, I can only talk about my music.
Of course ndio, lakini yuko behind jamaa.
You know, the personal life is the personal life. So I'll ask that you all respect that.
Okay.
Unamshauri vipi mtu anayedeti mbaba? Yaani wewe ukideti na mtu kama mimi mbaba na midevu yangu, unamshauri vipi mwanamke wa hivyo?
Baba,
Binti amekaa pembeni anadeti na mbaba.
kwa kweli mimi siwezi kumshauri mtu.
Unamwacha hata apotee?
Mimi sijui kwa nini yuko na huyo.
Hiyo ndio neno, hiyo ndio tunataka.
Yeah.
Siwezi kuongelea maisha ya mtu mwingine.
Yeah.
Atafute mtu mdogo mdogo kama mimi.
Mimi binafsi, I just, I focus on my own music.
Music. Na mimi ndio niko nyuma yake, ndio maana anafanikiwa.
Kwa upande wako wewe mwenyewe, hata kama hutotuambia kuhusiana na relationship status yako, lakini unaweza kumdate mtu ambaye labda amekupita miaka 10. Nita recall kwenye wimbo wako uko na Harmonize, ulikuwa unasema you're 21, he's 31. Kwenye real life sasa, unaweza kudate mtu ambaye age difference yenu ni 10 years and plus?
Kusema kweli siwezi kumdate mtu ambayo tunalingana. Kwa sababu kisayansi, scientifically, women wana mature much faster than men.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ningependa tu, yani usually my type anizidi labda miaka 3, you know?
Kama mimi mitatu tu.
Wewe tena.
Mmemzidi miaka 3.
You know? Yeah, that's it. So that's all I would say. Lakini that's just my own personal preference. Yeah.
Thank you so much. Karibu Crown.
Thank you. And congratulations once again. This is beautiful.
Oh!
Say holla.
You know I love you. I love you so much. Napenda muziki wako.
Eti Stani ananionea aibu mambo.
Si poa poa, niko vizuri kabisa.
Uko poa? Mimi nakwambia kitu kimoja. Katika maisha unahitaji kuwa na rafiki ambaye anakupenda na kukujali. Hivi Stani tunavyozungumza ametoka Dodoma usiku huu na amekuja na mabegi yake hapa kwa Mwijaku.
Yeah.
Mwijaku ana nafasi gani katika maisha yako?
Ni brother ambaye pia ananishauri pia kuna wakati, lakini kuna wakati hata sio kunishauri tu, hata kunipa ile deals, lakini mtu ambaye pia anakwambia pita njia hii, yani ndio hivyo kukushauri. Kwa hiyo na bado kuna vitu vingi amevifanya ambavyo sisi wengine tunajifunza kupitia yeye.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na imani inawezekana sio mimi tu, ikawa hata kuna vijana wengine pia.
Yeah.
Yes.
Katika siku yake hii muhimu ambapo amezindua jengo lake jipya la bilioni 4.3, una kipi cha kumwambia?
Mi namwambia hongera kwa sababu na hongera huwa namwambia mara kibao kwa sababu hapa tangu kunaanza msingi ananunua kiwanja still nipo. Najua ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo mi naendelea kumwambia hongera sana, na kila nikimwangalia na nikikaa naye namuona mtu ambaye ana ndoto kubwa sana. Kwa hiyo na mi na wish siku moja nifike iwe hivyo, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tafika. Akae akijua hatakiwi kukata tamaa. Unajua kwenye mafanikio vikwazo vinakuwaga vingi. Kwa hiyo akikata tamaa it means anakuwa amewaangusha vijana wengine huku nyuma, kwa sababu tupo ambao tunajifunza pia kupitia yeye. Yeah.
Zamani watu kama Mwijaku wanaojiita machawa walikuwa wanadharaulika sana. Lakini leo hii nimepita kwenye comment kwenye page yake naona watu wanampongeza, wengine wanasema jamani kumbe uchawa unalipa. Stani umeingia kama kwenye line ya Mwijaku. Wewe ndio unatengeneza content, lakini kuna muda watu wanasema mbona Stani naye kama ni chawa hivi. Wewe ni chawa kwanza?
Mi kiukweli mtu ukiangalia kunitafsiri direct itakuwa ngumu kwa sababu mi nafanya comedy, ukirudi sio kwenye content creator nipo, ukirudi kama influencer nipo, ukirudi kama chawa utanikuta. Kwa hiyo mimi vyote hivyo naweza kuvifanya.
Okay.
Mi siwezi kufanya kitu tu ambacho kinamkwaza Mwenyezi Mungu, lakini chochote ambacho najua hichi kitanipa riziki ya halali mi naweza kukifanya.
Okay.
Kwa hiyo moja ambalo napenda watu wanaweza wasiwe wawazi kwenye hili, lakini kiukweli amebadilisha mfumo mzima wa watu kudharaulika kama wale ambao wanaitwa machawa nini nini, ameubadilisha. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anapigwa mishale mingi mwanzoni, anaanza makelele, anapiga makelele, anakela, anafanya nini, akatambulisha nyumba ya kwanza. Sasa hizi tena ametambulisha nyumba ya pili. Kwa hiyo na imani kuna watu aidha wakaendelea kufanya anachokifanya au kuna watu wakaendelea kuthamini mtu anapofanya kitu chochote wasimdharau.
Okay.
Yeah.
Na umempigia maombi hapo ulipofika?
Yale maombi yametoka. Unajua kama sisi Wakatoliki tukifika jambo la kwanza lazima tunene kwanza, lazima tuongee na Mungu wetu.
Okay. Okay.
Japo hizi ni hatua ambazo nilikuwa nikizishuhudia, lakini pia mpaka kufika siku ya leo ukiwa unapumua, ukiwa pia na zoezi limekamilika kama hivi kwa ukubwa sana, kiukweli ni jambo la kumshukuru na kumuomba Mungu. Kwa hiyo ilifika wakati ilibidi kwanza tuzungumze na Muumba wetu. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika wale watu ambao wanasema hamna Mwijaku muongo, sio bilioni 4.3. Stani, kwa sababu nimekusikia unasema ulikuwepo toka mwanzo, unaweza kuwa prove wrong.
Yeah. Unajua watu kitu ambacho hawakijui kwenye huu ujenzi, mfano, unajua kwenye ujenzi kuna tofautiana. Kuna kitu unaweza ukakuta dirisha, kuna madirisha yapo labda mfano yanauzwa labda tuseme 100,000, lakini kwenye hayo madirisha yako mpaka milioni. Nadhani ukiangalia utayaona madirisha yaweka gharama. Pia hata labda kwenye vitasa, vipo vitasa mpaka vya 30,000, sio umeelewa?
Sahi.
Lakini viko vitasa tena mpaka vya milioni. Kwa hapo utaangalia tofauti ya uthamani unavyokuja, ndio maana amekwambia imefika hivyo. Yeah.
Yako tunazindua lini?
Mimi ndugu yangu bado kwanza tunajitafuta na sisi tuanze tutafute kiwanja, tuanze kujenga, hivyo tunajitafuta bado.
Lakini tutafika.
Mimi naamini kabisa kwenye kila ambaye mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Kwa hiyo naamini kabisa na mimi nitapambana, itafika wakati nitakuwa na kieneo changu, nitapambana na mimi nitajenga inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu.
Thank you so much.
Asante sana.
Tupo mwaka wa mbele.
Kimewashika.